Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Wito Wangu. Leo tunamzungumzia padri wa parokia ya Yohane Mbatizaji, parokia ya Nyamiongo, jimbo Katoliki la Musoma. Atakwenda kujitambulisha yeye ni nani na tutamfahamu kwa undani kupitia kipindi hiki. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Veronica Modest kutoka idara ya mawasiliano jimbo Katoliki la Musoma. Karibu tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Kwanza tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele na milele, dada Vera.
Habari ya utume?
Namshukuru Mungu kwa yote.
Father, leo unatimiza umri wa miaka 13 ya utume. Hebu tupe historia yako kwa ufupi, wasifu wako, safari yako ya utume ilikuwaje, ili mtazamaji aweze kukufahamu zaidi na aweze kujifunza mengi kupitia kwako. Father, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Father Chukwuemeka Ngozi Anyanwu, CMF. Mimi ni mmojawapo wa kwenye shirika la Mtakatifu Anthony Claretian Missionaries. So kupitia majina yangu, mara nyingi watu wanaposikia jina langu wanacheka kwa sababu mimi ni mwenyeji wa Nigeria. So Chukwuemeka maana yake shukuru Mungu, shukuru Mungu. Then Ngozi maana yake ni baraka. Anyanwu maana yake nyota ya asubuhi. So ndio jina langu. So namshukuru Mungu. Mimi ni mwenyeji wa Nigeria. Katika familia mimi ni wa saba. Tuna wa kike watano na wa kiume wawili, mimi na kaka yangu. So namshukuru Mungu yote aliyonitendea mpaka siku hii ya leo. Kuhusu safari yangu ya wito, kama ninavyoeleza, ninavyowaambia watu mara kwa mara, mimi ninaona tu mimi ni mtoto wa nadiri, nadiri iliyotolewa na wazazi wangu. Wazazi wangu wanaitwa Patrick na Juliana, kwa bahati mbaya ni marehemu. Nimeambiwa kwamba wakiwa wanatafuta mtoto walao wa mwisho, kwa sababu walikuwa na mtoto wa kiume moja na wa kike tano, wakaenda kusali mara kwa mara mbele ya madhabahuni, mbele ya Ekaristi Takatifu, wakiomba Mwenyezi Mungu akitupatia mtoto wa kiume watamtolea kwake kama dhabihu pia, kama sadaka. So sala hii waliifanya mara kwa mara, na mwishoni mama alipopata mimba wakiendeleza ile sala, "Baba, tunaomba mtoto huyu akiwa mtoto wa kiume tutamtolea kwako." So nilipozaliwa walifurahi sana. Baba akanipa hili jina Chukwuemeka, maana yake shukuru Mungu. Mama akasema mtoto huyu ni Ngozi, maana yake baraka. So ndivyo ilivyo, na baadaye nikaanza kukua, kwa sababu walikuwa wanajua nadiri waliomtolea Mwenyezi Mungu, wakanisaidie katika kukuza wito, wakanisaidie. So wakati wa sekondari nilienda sekondari ya kawaida, lakini baadaye nikaingia seminari. So nilipoingia seminari, wote wawili walikuwa wananitia moyo, wakiwa wanajua kwamba hii ndio itakavyokuwa, kwamba nitakuwa padre. So matukio mbalimbali muhimu katika maisha yangu ambaye yaliweza kunisaidia nikajua kwamba mimi ni mwanawito. Kwa mfano, ubatizo muda ule, ubatizo inakuwaga siku za kawaida, lakini paroko aliponiona akasema, "Hapana, mtoto huyu nitambatiza siku ya Jumapili ndani ya misa takatifu," ambapo ilikuwa sio kawaida muda ule. And baadaye nilianza kutumikia mapema sana. Nikiwa mdogo nilikuwa na nguo maalum kwa sababu hakuna nguo inayoweza kunifaa. So mpaka padre mwenyewe pia alikuwa na upendeleo na mimi, akanishonia nguo ya kutumikia muda ule. So nikaendelea hata nilipoingia seminari, mambo yalikuwa mazuri kwa sababu nilikuwa najua kwamba kweli, na pia nikatamani yale wito ambao mama na baba wamenishirikisha kwamba utakuwa, sio kunilazimisha, wametoa nadiri, lakini pia nikajikuta nikapenda pia kuwa padre. Napendaga napoona mapadre hasa wale ambao wanakuwa mapadre safi, jinsi wanavyonyoa, kama wanavyoona ikiwa nanyoa, najua kwamba hii niliona padre mmoja alikuwa ananyoa vizuri, alikuwa anakaa smart, na alikuwa na gari mzuri. So haya yote yalinivutia tu kusema, "Ah, jamani, ningependa niwe kama padre huyu." Yani pia alikuwa anahubiri sana. Haya yote ndio iliyonigusa sana, nikajitahidi sana, nikafanya bidii. Hata wakati wa malezi haikuwa rahisi sana, kwa sababu tulianza wengi kama watu 33, lakini mwishoni ni watu watatu tu ndio tulifanikiwa, lakini nikiwa mmoja wao. So namshukuru Mungu sana kwa yote.
So, kwa hiyo katika utume wako unachotaka kutuambia ni muonekano wa padri akiwa anafanya adhimisho la misa takatifu ndicho kilichokuvutia kuwa padri. Ndio. Mbali na wazazi kukulea katika malezi ya kumjua Mungu, kumtumikia Mungu, lakini muonekano wa mapadri ulikuvutia. Kwa nini hukuvutiwa kuoa?
Kwa sababu tangu mwanzo nilikuwa najua wazazi walipofanya ile nadhiri wakanishirikisha, and pia nimeona tu padre, kwa sababu nilianza mapema kuwa mtumikiaji. So wazo la mambo ya kuoa ilikuwa halipo. Hata nikiwa primary school, shule ya msingi, watu walikuwa wananiita padre padre kwa sababu wanaona tu ninatumikia kila sehemu, ndoa, mazishi, wanaona mtoto mdogo amevaa, so walizoea mapema kuniita padre padre. Hata nikiwa secondary school, wanadarasa langu walikuwa wananiita padre padre, so kwao sio jambo jipya sana kwamba niliweza kuwa padre. So wakati wa padrisho wangu sasa, tunajua kwamba huyu atakuwa padre. So kweli nilimshukuru Mungu sana kwa kweli, mambo haya hayaanzi leo, ilikuwa vitu ambavyo niliona tu ilikuwa ya zamani.
Ulivyoingia katika wito wa upadri, ni sehemu gani ya adhimisho ambalo unalipenda sana unapofanya tendo lile wewe?
Katika adhimisho misa takatifu napenda sana neno la Mungu, ili watu wapate kuhubiriwa neno la Mungu, ili watu wapate, kwa sababu Mtakatifu Paulo alisema kwamba ujumbe inayosikika ni neno la Mungu, na ujumbe huu ndio unaleta mabadiliko. Alisema kwamba imani inatokana na ujumbe uliosikika, na ujumbe uliosikika ni neno la Mungu. So huwezi ukatia imani ndani za watu bila wao kusikia neno la Mungu. So napenda sana neno la Mungu, na pia muda ule mageuzo, wakati tunaona ile maajabu kubwa sana Mwenyezi Mungu anatufanyia, ile kufanya mkate na divai kuwa mwili na damu yake. Ni fumbo kubwa sana ambalo kweli nilitamani nishiriki ndani yake, na mwishoni Mungu kanistahilisha kuweza pia kufanya vivyo hivyo.
Ni maeneo gani ambayo umewahi kuhudumu ukiwa kama paroko?
Ya, kama paroko, well, kama padre kwanza, kama padre nilipopadrishwa mwaka 2011, mwezi wa 7 na tarehe 9 kama ya leo kule Nigeria. Then nikatumwa kufanya kazi Nigeria Kaskazini. Nigeria Kaskazini. Baada ya huku Boko Haram ikasumbua sana, then nikarudi makao makuu, then nikatumwa Kenya mwaka 2012. Nilianza utume wangu parokia ya Kiembeni kule Mombasa. Baada ya miaka 2 nikatumwa Nairobi, I mean nikatumwa Dar es Salaam, parokia ya Mtakatifu Maria, Maria Mtakatifu Kimara Mwisho. Nikawa paroko msaidizi kwa miaka 2 na miezi 8. Then kutoka huku sasa mwaka 2017 nikaja Mwanza, jimbo kuu la Mwanza kama paroko sasa. Then baada ya kufanya paroko wangu huku miaka 5 na miezi 7, then nikatumwa hapa sasa parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Nyamiongo. Nimekuwa paroko hapa sasa mwaka 1 na miezi 7.
Baba, katika safari ya utume wa miaka 13 ya upadri si safari ndogo. Ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo katika utume wako?
Changamoto yanakuwaga wengi sana, kama kila wito ina changamoto yake. Mara nyingi upweke, unajikuta kwamba kweli unajikuta upweke ya padre, hauna mke, hauna watoto, so mara nyingi unajikuta kwamba unakuwa peke yako na wenzako. Hata mara nyingi tu unaweza kufanya utume, unajikuta kwamba marafiki ambao unafikiri ni marafiki wa kweli, kweli sio marafiki wa kweli. Unajikuta kwamba mara nyingi unasemwa vibaya, unaweza ukasingiziwa kitu ambacho hata hujawahi kufikiria. Watu wanaweza wakakuelewa vibaya kulingana na muonekano wako. So kama binadamu unaweza ukajisikia vibaya. Sasa kitu ambacho hujawaza, hujakiata kukifikiria, inaweza ukasikia unasengenywa, unasemwa. So mara nyingi inaweza ikasumbua akili, lakini baada ya muda kwa kweli nimeweza kusema nimekomaa katika haya yote, nikajua kwamba ni kama njia ya maisha haikwepeki. Hakuna binadamu asiyesemwa, lakini hata mara nyingi tu katika hata kuhubiri Injili na mambo mbalimbali, watu wanaweza kukuelewa tofauti, mbona anakuwa mkali au mbona anakuwa namna hiyo. Lakini haya yote sijaiona kwamba ni shida kubwa sana kwangu. Nimejifunza kwamba ni njia na haikwepeki.
Ni changamoto gani uliyoipitia ambayo unasema kwa kweli hii nilivuka na nikawa padri, kwa kweli sitaisahau?
Yaani wakati kipindi fulani wenzangu waliruhusiwa kuendelea na nikajikuta kwamba sikupitishwa, nilisimamishwa. Then wakawa na vitu mbalimbali, subiri baadaye, Hujatulia, umetulia, kitu kama hicho. So nikawa nauliza, lakini mwishoni wakasema sasa ametulia, endelee. So nilikuwa tu nakuwa napenda sana kuwa kama mimi nilivyo. Mimi sio mtu wa kupretend, hapana. Napenda this kama nilivyo, napenda. So nakuwaga mwazi, lakini mara nyingi hii mapadre wengine hawatafurahi kwamba unakuwa na, wanaona tu ni kama ujasiri hali ya juu, kwa sababu sijui namna ya kubembeleza maneno, naeleza kama nilivyojua. So wengi walielewa, wengi hawakuelewa. Kwa mfano, mwalimu inawezekana amekuja darasani hajajiandaa vizuri, unapiga maswali ambayo yeye anaona tu kama unamdhalilisha. So mwishoni wakasema huyu hajatulia, hana ile ustaarabu kujua kwamba hiki na hiki. So mwishoni pia namshukuru Mungu, baadaye nilivuka na leo nipo nilivyo kama Paulo anavyosema, kwa neema yake Mwenyezi Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Asante.
Lakini pia penye changamoto huwa hapakosi mafanikio. Wewe ni mafanikio gani ambayo umeyapata katika utume wako huu wako watumishi?
Ya, katika mafanikio yangu kwenye utume nimejikuta kwamba nimealikwa sehemu mbalimbali, kwenye semina, kwenye kongamano, kwenye hija, kwenye hata mafungo ya mapadre pamoja na askofu wao. Nimeweza kuongoza hii jimbo kuu la Dar es Salaam wakati mmoja, nimeweza kufanya Dodoma, nimeweza kufanya Mwanza, nimeweza kufanya sehemu mbalimbali, hata then congregation ya masisters mbalimbali, nimeweza kutoa mafungo mbalimbali, na pia nimeweza tu pia kuhusisha na hija kama jimbo kuu la Mwanza, jimbo la Tabora, hapa Musoma, sehemu mbalimbali. So nimeweza kufanya haya yote, naona tu ni matokeo ya kiroho. Na pia katika utendaji wa kazi yangu tu kama paroko, nimejikuta kwamba nimeweza kuhakikisha kwamba kanisa la kuabudia limejengwa kwa ajili ya utumishi wake Mwenyezi Mungu, na sehemu ambazo nimeweza kufanya kazi kwa msaada wa waumini na jitihada yangu mimi mwenyewe tu, nimeweza kujenga vitu mbalimbali kuhakikisha kwamba hata maendeleo ya kijamii kusaidie watu. Nimeweza kuhakikisha kwamba watoto wengi wamebatizwa, hasa wale ambao wazazi hawana ndoa. Ninakuaga na huruma ya kipekee. Kila mwaka ninawekaga ubatizo wa msamaha kuwasaidia watoto hawa ambao najua kwamba sio kosa lao, dhambi ya kwamba hawajabatizwa. Ni utovu wa nidhamu ya wazazi kwamba hawajafunga ndoa. So tukiangalia muda mmoja, Baba Mtakatifu aliandika waraka fulani kwamba tuwe wa huruma na kwa ajili ya watoto hawa ambao hawana wazazi. So ilinigusa. So mpaka leo hii nikisikia kwamba mtu hajabatizwa, ninajitahidi nifanye jitihada na juhudi ili abatizwe. So ndio mafanikio ambayo naweza nikasema nimeweza kuyakuta au nimeyafanya katika utume wangu. Na pia ndoa takatifu nimeweza, parokia ya Buzuruga nilikuwa nilifungisha ndoa nyingi, na hapa pia nimeweza kufungisha ndoa nyingi, hasa ndoa wa pamoja. Kuna wakati mmoja huku nilikuwa na ndoa pamoja watu 28, na nikaja hapa vile vile kama Mungu alivyopanga, nimeweza pia mwaka jana nikafungisha ndoa ya pamoja watu 28. Haya yote niliweza kuwashawishi, kutoa mafundisho, kuwahamasisha, wakakubali kubariki ndoa yao takatifu ili wasiendelee kuishi maisha ya uchumba sugu.
Mpendwa mtazamaji, bila shaka umesikia vipaji vya Father ambavyo ametueleza. Mojawapo ya kipaji ni mpenzi wa kuimba. Anapenda atuimbie wimbo mmoja ambao na wewe utakwenda kukubariki. Father, karibu.
Asante sana. Well, kuna nyimbo moja napenda sana kuimba mara nyingi hata nikiwa peke yangu na pia nikiwa kwenye ibada. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Asante sana.
Mpendwa mtazamaji, bila shaka umepata kujifunza mengi kutoka kwa baba yetu ambaye ametuelezea historia yake, safari yake ya utume mpaka hapa alipofikia. Ni mengi aliyoyapitia, lakini ni mengi umejifunza kwamba katika maisha sio kwamba tu sisi tulioko katika familia ndio tunaweza tukapitia kwenye changamoto, lakini hata wao ametueleza changamoto alizozipitia mpaka kufikia hapa. Niliyekuletea kipindi hiki ni mimi Veronica Modest kutoka idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele milele.